Crazy Rocket now available on PMBet.
Wa MC Alger ambao watakuwa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha wanaenda kutoa sapoti kwa timu yao. Na hii ni taarifa ambayo imetolewa na MC Alger Insiders. Kuna taarifa, kuna akaunti ambayo ni ya mashabiki wa MC Alger ndio wametoa hii taarifa ya kwamba mashabiki wao watakuwa 1,000 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ya Rabbi.
Ni Waarabu. Tukija tukiona mtu mweusi tutajua.
Ya Rabbi, kwa sababu wakiwa 50
Wana 50 tu hawafikagi. Hata 20 tu.
yes, yani tuseme hata wakiwa 10, yani ile wanakuwa active, very active.
Kuliko watu 50,000 wengine.
Sasa imagine 1,000.
Oya.
Imagine watu 1,000. Tuombe tu isiwe kweli. Lakini sisi tungekuwa tushakutana nao hata mjini ingekuwa kweli.
Wengi nimeambiwa hapo Zanzibar.
Wapo Zanzibar?
Yeah. Lakini unajua hii na bora wamesema mapema kwa sababu hiyo pia itakuwa ni wake up call kwa wananchi. Wananchi hamwezi kuwa watu 50,000 pale uwanjani afu mzidiwe.
Mzidiwe na watu.
Yaani itabidi pia nahisi kuna changamoto kwenye staili ya watu wetu wanaokuwa uwanjani. Staili ya kushangilia, staili ya kuzomea ni tofauti sana na za nchi za Waarabu. Sisemi watu wakapiga mabomu kama vile wanavyofanya au mafataki uwanjani, lakini nataka ile vibe la kuanzia dakika ya kwanza hadi ya mwisho watu wanacheza, watu wanaimba. Yaani iwepo muda wote. Kwa sababu isipokuwepo ina maana Mwarabu anakudominate hata wakiwa 10.
Mpaka sisi tufike huko. Yaani hicho unachokisema kiwezi kutokea kesho, kesho kutwa.
Ni process.
Yes, yani mpaka tufike huko sijui ni lini. Tutafika lakini sijui.
Ni culture ambayo hatuna.
Yes.
Si tumechukua mpira kama mtoko, yani watu waende tu pale akaangalie.
Unaenda una chill, una enjoy kutazama hivyo. Bas. Lakini sio kwamba I have to fight kwa timu yangu pia.
Hivi unajua ushai kuona Waarabu hawajazi uwanja? Unajua? Waarabu, yani kwa research ambayo mimi nimeifanya, mechi ya Waarabu ambayo imejaza sikumbuki ni ipi, labda ya Yanga na Hilali ya 2014. Zingine zote hapa ambazo timu za Tanzania zimecheza na Waarabu huwa hawajazi uwanja, lakini wakiwa 30,000 hauwezi kuona wako scattered.
Wanachagua upande wa kukaa.
Afu wote wanakaa sehemu moja, afu wote ni kitu kimoja wanakifanya. Kama ni kushangilia, ni kushangilia kwa staili moja, nyimbo moja.
Okay. Mpaka jana The Young Africans walitoa takwimu za ticket, mauzo ya ticket ambavyo zimeuzwa, si ndio? VIP A 100%, VIP B 90%. Ambavyo hivi tunavijua ni kakijipande tu katika uwanja.
Yaani hawafikagi hata watu 10,000.
Ni kakijipande tu.
Hawavuki watu 10,000.
Hapa sasa ndo kwenye watu kwenye VIP C na mzunguko, ambapo huku watu ndo wanahitajika zaidi kwa sababu watu wanakuwa ni wengi huku zaidi kwenye maeneo haya. VIP C ni 48%, mzunguko ni 40% mpaka kwa siku ya jana. Let's hope mpaka siku ya leo inaisha, takwimu zitakavyotoka kama watatutolea na leo, basi ziwe zimesogea angalau hata 60, 70.
Hizo takwimu promising. Tukipata watu 70,000, eti 70,000, watu 70% wa Yanga, 10% ambao ni hao MC Alger.
Uwanja unajaa.
Uwanja kujaa unajaa. Hiyo naamini, lakini
Wataongezeka na 10 ya Simba.
mnaweza mkajaza uwanja lakini kama hamna ile vibe. Yaani natamani ile vibe.
It's nothing.
Mimi nishai kuliona kipindi Yanga wana ile nyimbo ya leo leo ni leo.
Leo ndo leo, kivumbi na jasho.
Nataka yani uwanja mzima uimbe hiyo nyimbo. Afu uone kama Waarabu watatoboa. Kwa sababu unajua kati ya vitu ambavyo vinawapa hamasa Waarabu hata wakiwa chache nani uwanjani ni kwamba wachezaji wao wanajihisi wana deni, hao watu 1000 wamesafiri kwa ajili yetu. Ili sasa nyie msiwaoneshe hilo deni lipo na nyie uwanja mzima lipokeni, kumuonesha kwamba nyie mpo nyumbani mnawakatisha tamaa.
Exactly. Tumalize na kimataifa ambapo gazeti la Mwanaspoti wameandika.